Wakizungumza na Mlimani TV kuhusiana na kuwepo kwa wimbi la tatu la ugonjwa wa corona, madereva wa daladala akiwemo Gerald Ali na Lienye Omari wamesema abiria wamekuwa wabishi kuvaa barakoa wakiwa ndani ya daladala.
Abiria hawavai barakoa na sisi hatujawaambia wavae barakoa kwa sababu marehemu alitupa ujasiri wa kutoogopa, tufanye kazi kwa bidii. Sawa mzee? Kwa hiyo tunaamini tukifanya kazi na tukifanya kazi kwa bidii na mazoezi, kwetu huo ugonjwa hauwezi kukamata, utaenda mbali na sisi.
Hemedi Haji amesema ni vizuri kila abiria anapopanda daladala kuvaa barakoa na wahudumu wa daladala nao wawe wanavaa barakoa kwa sababu bila ya wahudumu kujihadhari hata abiria watashindwa kuwasikiliza.
Kila abiria anapokuwa anapanda kwenye daladala awe amevaa barakoa, lakini pia na sisi wenyewe wahudumu wa daladala hususan kondakta na dereva wa daladala ni muhimu pia kuvaa barakoa, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana wewe kumuhimiza abiria avae barakoa wakati wewe mwenyewe ambaye unamuongoza au unampeleka safari yake anakwenda hujavaa barakoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sote tuwe tunavaa barakoa, wahudumu wa daladala na abiria wa daladala.
Aidha, Salim Rashidi, dereva wa daladala, amesema kwa upande wa abiria wake wanavaa barakoa kwa asilimia 80 hadi 85, kwa hiyo serikali iendelee kusisitiza kuhusu uvaaji wa barakoa.
Nashukuru Mungu, swala la kujilinda na corona kwa upande wa abiria wangu wanavaa barakoa, isipokuwa sio kwa 100%. Kama kwa 80% au 85% wanavaa barakoa. Kwa hiyo kwa serikali ikizidi kusisitiza kuhusu barakoa au kuhusu ugonjwa wa corona, ni vizuri wote wanaweza wakajirekebisha wakavaa wote kwa pamoja barakoa.
Sisi kama madereva tumejaribu kutoa matangazo kwa abiria wetu kwamba wanapopanda kwenye magari wawe wanavaa barakoa. Hasa hususan kile kipindi cha kwanza tulitoa matangazo sana na tukasema asiyekuwa na barakoa asipande gari. Lakini kwa kipindi hiki cha pili hatujatoa bado mwongozo kwa abiria kuwaambia kwamba wavae barakoa. Inatakiwa serikali tusaidie kuongeza nguvu kwanza, kuongea na hao watu, wakishaelewa tayari baadaye na sisi tukazanie zaidi kwenye swala la kuvaa barakoa. Na vile vile kama ikiwezekana tupate vifaa vya kama vile sanitizer, tupate ndoo za kujikunao kwenye mastendi, ili mradi abiria hata kama ukimwambia bwana ukitaka kuvaa barakoa unatakiwa ujisafishe, unamuonyesha sehemu ya kujisafisha pale na mambo mengine yanaendelea. Sababu huwezi kumwambia kwamba usipande gari bila kunawa mikono wakati sehemu ya kunawa mikono hakuna.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.